Moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu, upendo msikilizaji, kwa kiduchu tu pale nilipata kujua ni yepi ambayo basi nilifika kupi. Nilifika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu tu kwa ajili ya muda tugusie maeneo machache, na nikafika katika eneo la kule Voi, eneo julikana kama Mwakingali, ambapo kuna jizeli moja jizee tu lina heshima zake, lilipata kutoroshwa mbio. Kisa na maana, jizee latoka laenda unajua hata kama mnakaa katika nyumba za kupangisha, alafu kila mmoja ana luya kwake, yeye anatoka tu anaenda kwa jirani. Akienda huko anaenda na shughuli zake, hata hajui kuflash, anaacha hivyo, mlevi ai. Kwa hivyo basi kuna wakati aliingia huko na jirani akamwamulia, akamtoa mbio, alifungia belt kwa gate. Ai, hizo ni Pitapita za kwangu. Vile vile pia nikatoka kule nikafika eneo la kule Amagoro kule Teso. Amagoro Teso, kuna mama mmoja alimfokea mwanawe wa pekee kwa kukataa kuoa. Yaani wewe umepata mtoto mmoja, huyo mmoja, alafu amekataa kuoa. Surely sasa unasema kizazi changu kitaishia kwako. Mama akaona sitavumilia na kwambia, mama alimwambia lete mke, lete mke. Sitaki mchezo, nataka wajukuu. So sijui Mariba tumwambie hivyo ama okay, ama alishajipanga. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu. Mama huyu alifanya vizuri. Amfokea, amwambia kwamba wewe ni mtoto wangu wa pekee, lazima uoe kwa haraka. Na mtoto mwenyewe pia tumiaka twasonga na ametulia tu, hata hana mbio. Sema mami, achana na mimi. Mimi ndio kuamua. Hey, kama wewe ni mzazi hapo utadu. Anyway, ndio Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala, Pita Pita za kwangu, alafu chini yake una subscribe, click notification bell, itakuwa vema zaidi. God bless you.